Yo, it's your boy Genius. So, the missing boy, nikuulize.
Yo.
Ukikuwa na hii two option.
Yeah.
Number one, 100,000. Number two, hanging out with the Ruto for one day. Wewe unachagua gani?
100,000.
Amka ndio ufanye kazi.
Mbona usi hang out na president?
Kesho yenyewe nitalala njaa.
I wonder.
Unaona?
What if president akikuchotea ka kitu bana? Hawezi kuacha hivyo.
Wacha tutumie first option kwanza. Yenye naona. Yeah.
Una prefer hiyo pesa unaona?
Pesa naona kwanza.
Na ni yenye hauoni hauko sure.
Yeah.
Failure.
Okay, bro. Between them light skin na them dark skin, wewe unge prefer kudate them gani?
Hapo katikati.
Katikati, chocolate.
Kwa sababu naweza sema light nipoteze huyu. Na sitaki kupoteza.
Wewe unataka wote.
Wote. Yeah.
So unaweza date wote wenye wako sawa.
Wote wako sawa. Yeah.
Sasa between them light skin na them dark skin, wewe unachagua nani?
Mimi nachukua tu, acha nichukue light skin. Lakini
Wool up nigga, wool up, wool up, wool up. Just
lakini for me na prefer chocolate hapo.
Chocolate. But unachukua light skin.
Lakini nachukua light.
Dark skin, light skin.
Light skin.
Light skin.
Light skin.
Chamani fuck it.
Dark skin, light skin.
Mimi nachukua dark.
Eh?
Bora aga msee.
Sio ni criminal. Sio ni criminal.
Bora aga. Wewe unachukua aga hata hutaki kujua ni dark, nyeusi. Wewe ni aga. Aya, unapewa 100,000 Kenyan shilling ama uhang out na Ruto for one day, President Ruto for one day. Wewe una choose gani?
Acha ni hang out huko na prezo.
Jothurwa untie.
Hang out na president. Mbona usichukue 100,000?
Ngoja sasa kwanza ita depend kwanza na mimi vile kwanza nataka tu hang out na yeye. Wewe mimi kiwa nataka kitu kubwa kuliko yeye and so kani biashara hivi.
Si biashara, kuchill tu huko. Mpige pige story.
Oh, wende huko tupige story na yeye huko.
Story ya mahasla.
Ah, mimi acha nichukue do.
Amka ndio ufanye kazi. Failure.
Unachukua do.
Acha nichukue do.
Sasa unamruka kwa nini?
Sasa unajua sasa kani kupiga story, kama ni kupiga story na
Si anaweza kujenga fare mtu wangu, hawezi kuacha hivyo.
Sasa fare atanipea 250K.
50K.
Unaona sasa mimi niambia nijifikishe kwenu. So acha nichukue hiyo.
Na 50K haiwezi.
Na kuna wande na so ingine. Acha kwanza, acha akae tu mahali anakaa. Roho safi, roho safi.
Akae tu huko.
Acha tulie roho safi.
Sasa wewe bro, 100,000 Kenyan shilling ama hang out na Ruto for one day.
Kwanza sasa Ruto. Ruto mali amenifikisha. Walai hadi nipewe tu chwani pekee, tu chwani leo.
Chwani.
Ama nikae na prezo. Eli nichukue tu hiyo chwani.
Na nilikuwa nimewawarn.
Mimi siwezi.
Chwani ya jaba.
Ni chwani ya jaba.
Uchukue chwani ya jaba.
Ningesema
Mbona usi hang out na yeye anaweza kupea kazi?
Ai.
Unajua yeye ni serikali, anaweza kupea kazi ama kujenge fare.
Ai, hakuna kazi walai. Kenya hakuna kazi.
Hakuna kazi. Hakuna kazi.
Labda nitafutie kazi outside country, lakini huku Saa kazi yenye imebaki ni bro job walai.
Zimebaki huku ni bro job.
Hadi kazi imebaki Ah, yeah.
Ni bro job.
Nyinyi naye mko na maneno.
Hiyo.
Kwani nyinyi mnafanya hiyo blow job ama?
Lazima unajua
Watu wa jaba pia mnapiga blow job.
Nakwambia, yani kazi yenye iko tu ni hiyo tu tunapewa blow job.
Tunapigwa.
Yani blow job huwezi pata kazi. Hakuna kazi.
Amka ndio ufanye kazi.
Msee, ni hiyo tu yenye mzee wangu amesema hapa.
Wewe, hao wamesema yao. 100,000 Kenyan shilling hang out na Ruto for one day State House.
Ati one day. Sasa si like ita depend na nini na stuff. Sasa like unajua lazima andike vitu tutafanya hiyo day, unaona?
Hajaandika. Hiyo umeambiwa tu uende, huwezi jua maybe anaweza kusurprise ama akose kusurprise.
Si mimi nafika kwake tu.
Unafika huko? Uchill.
Nafika, yeah. Unajua kwanza mimi nitaenda kwa jaba.
Oh.
Na lazima nini? Lazima toboke, unaona?
Lazima
So like vitu nitaongea. Lazima ngetoboka, lakini lazima toboke.
Lakini si umesema bro, we kazi iko Kenya ni blow job. Sasa utaenda huko State House kufanya
Mimi sidai kazi, mimi sidai kazi.
Niko na swali hapa nini? Atatoboka aji na bado Edmund mwenye ana marriage certificate anamdai 2500.
Talk to me direct, don't go through the corners.
Lakini saa nyi marriage certificate inawasaidia aje?
Lakini sasa labda sasa unajua hiyo ndio yenye atakutobokea, unajua ni mzai wako anaitishwa.
Chai. Chai.
Sawa hivyo, ni yenye mzai wako analipa. Usikuba ni pesa yako bado ya school fee. Ndio hiyo bado anapeana huko.
Ndio mzazi ya marriage.
Ndio hiyo.
Hapo mzazi.
Ruto na Saru. Mwenye anasemanga ati alikula ati anapigwa nini, anapiga sherehe na school fee ya nani? Ya Father.
Will you keep quiet?
Ni the same na Ruto. Juu hiyo 2500 yenye huyu jamaa anapeana huko. Hiyo yenye mzee wa huyo anapeana huko. Ni school fee yake. Unafukuzwa juu ya fee na mruda yako. Bado analipa 2500 ya sijui ya marriage certificate. Ni nini hiyo? Mimi tu nipewa hiyo 100K.
Kuna unapata na kuna mali ameandika hatuwezi kaa na mamako kwa nyumba one week.
What kind of consultations?
Bado unalipia, bado unasikia unalipia kukaa na mama. Sasa kwa one week kwa nyumba.
Ah, sawa. Sawa.